Kitendo cha kutaka ama kupanga kumuua, kumdhuru ama kumjeruhi rais ni kitendo kiovu na huchukuliwa kwa makini na mapana sana kwa vyombo vya usalama husika vya nchi ambayo rais alitaka kufanyiwa hivyo. Kwa nchi kama Tanzania, naamini katiba yetu ya nchi inasema kwamba kutaka kumuua ama kumdhuru rais ni kosa kubwa, na ninadhani ni kosa la uhaini ambalo kwa upande mwingine linaonekana kama ni kutaka kuipindua nchi. Ni kosa ambalo kiukweli ukipatikana nalo basi utapatiwa adhabu kali sana. Kwa baadhi ya nchi tumeona watu wanaofanya makosa kama haya wakati mwingine huweza hata kuhukumiwa kifo, kifungo cha maisha ama kifungo cha muda mrefu. Habari zilizotufikia kutoka katika chanzo cha habari cha BBC ni kwamba watu 6 wanashikiliwa na vyombo vya usalama kwa tuhuma za kupanga njama ya kufanya shambulizi dhidi ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Watu hao ambao miongoni mwao ni wanaume 5 na mwanamke mmoja walikamatwa katika maeneo tofauti ndani ya Britain. Kwa mujibu wa BBC, vyombo vya usalama nchini humo vimesema kuwa kitengo maalum cha kushughulikia makosa ya kigaidi kinaendelea kufanya upelelezi juu ya watuhumiwa hao waliokamatwa, huku taarifa za kina za watuhumiwa bado hazijawekwa wazi. Mwendesha mashtaka alisema, na nukuu, upelelezi unalenga katika kuangalia njama ambazo hadi wakati huu zinatafsiriwa kuwa ni za shambulizi kali lililokuwa na lengo la kumlenga Rais Macron. Mwisho wa kunukuu. Tukio hilo la ukamataji limekuja katika siku ambayo Rais Macron alikuwa anatembelea maeneo ya mapigano ya vita ya kwanza vya dunia kaskazini mwa Ufaransa. Huku pia, kama tunakumbuka, mwaka jana mwanaume mwenye umri wa miaka 23 alikamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa tuhuma za kupanga njama za kumuua Rais Macron katika maadhimisho ya siku ya Ufaransa, Bastille Day, Julai 14. Mtazamaji wangu, ili kuendelea kupata habari zote pale tu zinapotufikia, tafadhali usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Pia unaweza niachia komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Niliyekuletea habari hii naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Asante.